Habarini za jioni. Mahusiano mengi ya chuo ni kama wanafanya biashara ya top up. Yaani huyu anadate na huyu miezi mitatu, huyu anampa majibu, anampa kwa huyu. Sasa shida sio kutumia kitu used, kwa sababu unakuta mdada ni slightly used. Yaani ameharibika screen protector peke yake. Lakini kuna kipindi unapewa mdada used. Kwanza ni used from Dubai. Ameharibika screen protector, ameharibika motherboard, mpaka system charger imeharibika. Yaani ukiangalia system charger ni kama inataka kutoka, unajiuliza, huyu jamaa alikuwa anaitumiaje? Alikuwa anachomeka nini? Maana imelegea. Unachanganyikiwa. Sasa chuo kinatufundisha mambo mengi. Unajua nilikuwa napiga story na mdada mmoja wa mwaka wa kwanza. Sikujua kama ni mwaka wa kwanza, lakini zile expectations alizokuwa ananipa nikajua huyu dada ni mwaka wa kwanza. Mwaka wa kwanza wengi wakifika chuo wanaonaga kama pale chuo wengine hawaishi. Yaani wao ndo wana akili, wao ndo wana mipango. Yule dada akaniambia, unajua, my first time boom tanunua kiwanja. Nikamwambia boom waga wananunulia kiwanja. Nikamwambia sawa tutakuona. Akasema boom la pili nitalitenga kwa ajili ya watu wasiojiweza. Ninapozungumza naye sasa yule dada hajiwezi mpaka sasa. Yaani maisha yake yenyewe hayaeleweki. Chuo kinatufundisha mambo magumu sana. Yaani unakuwa mtu fulani mgumu kiasi kwamba unaweza kukutana na mtu amependeza, amevaa vizuri, afu kala kiatu kikali, anaenda ofisini kuomba zero afanye mtihani. Na akifika ofisini mwalimu naye anamnyima zero, akamwambia mimi zero sikupi. Ufanye mtihani huu mtihani wewe una disco. Sasa unachanganyikiwa. Na zamani kupata ukubwa ulikuwa ni kazi sana. Sasa ukienda kwenye tamaduni zetu kule Usukumani, ili uwe mkubwa walikuwa wanakutengenezea ugali mkubwa na ugali mdogo. Huu ugali mkubwa ndio ugali, huu ugali mdogo ndio mboga. Kwa hiyo ukimaliza pale unaonekana wewe ni mkubwa. Ukienda Umasaini kule wanakwambia uchezee sijui sharubu za simba au mngoe mkia wake uondoke naye. Sasa ukubwa siku hizi ni very easy. Ukubwa unauza kila sehemu. Kuna watu wanauza ukubwa wa Instagram. Unakuta pale kuna madalali wazuri wanakwambia tutumie shilingi 3,000 tunakuunga na magrupu ya wakubwa. Na ukitutumia shilingi 7,000 tunakuunga na wakubwa wa mikoa mingine. Sasa chuo ili uonekane wewe ni mkubwa ni lazima utoke ukapange. Nilienda kumtembelea rafiki yangu mmoja ambaye ameshakuwa mkubwa, amepanga Uswahilini. Unajua wanaume mageto yao yanakuwa very systematic. Nimeingia pale ndani kwanza, nimeingia utafikiri nimeingia kwenye oven. Nikasema ehe, safi. Ametenga nguo zake. Hapa ni nguo safi, hapa ni nguo chafu. Unajua waga tunavaa nguo safi mpaka zinaisha. Sasa nguo safi zikiisha zikibaki chafu anasogea kwenye chafu. Anasema hii mbona safi? Nani ameifua hii? Na nani ametoa nguo zangu safi ameleta kwenye chafu? Anavaa, anavaa, alafu anasogea sehemu nyingine. Sasa picha lilianza nilipoingia chooni. Unajua tukija kama hapa vyoo havina matangazo ya kutisha. Yaani ina maelekezo nakwambia just for men, for women. Lakini ukienda Uswahilini kuna matangazo ya kutisha. Kwanza tangazo la kwanza unashangaa linakwambia lenga tundu. Unarudi nyuma, amenichukuliaje? Ina maana mimi nina nini? Chini ya lile bango tena unachanganyikiwa, wanakwambia mwaga maji ya kutosha. Na Uswahilini biashara ni very competitive. Yaani wamama ni very creative. Nilienda kununua sehemu fulani pale maandazi, yule mama akaniambia, ikabidi niconfirm, nikamwambia haya ni maandazi ya leo. Akaniambia ndio ni ya leo, lakini hamaanishi ya leo. Ni maandazi ya juzi ila yamefanikiwa kufika leo. Najiuliza kwa nini wasanii wengi wa Bongo hawapendi shule, sijui. Lakini baadaye nikaja nikajua ni kwa sababu tu ya maslahi mazuri ya taifa yetu. Imagine mwalimu, watoto wetu wangefundishwa na mwalimu Rajabu Konde Boy. Kwanza unachanganyika watoto, kwanza ungekuwa unaona moshi. Alafu mwalimu anatokea katikati ya moshi. Anafika darasani, anasema leo nakutoa toto, na kutoa darasani kama hujafanya assignment. Nina hamu ya kutoa toto, kutoa na kujumlisha.
Na mtoto anaigiza ile ile tabia, anarudi kwa baba yake anamwambia baba, leo tumefundishwa kutoa na kujumlisha. Thank you.
Yeah. Sijapenda pale mwanzo ulipoanza. Nimependa the flow ya leo. Lakini the thing about kuchekesha bana, lazima watu wacheke tu. You know, na kwa sababu hapa ni finali, unajua hatuwezi kukujudge mpaka mwisho. Unaelewa, kwa sababu unajua mtu akuchekesha na transform kila siku. Kwa hatuwezi kukujudge mpaka mwisho, lakini leo kidogo the flow kuanzia baada ya kichekesho cha kwanza kuendelea pale kidogo sio mbaya. Yeah.
Kaka, sorry.
Safi.
Nimependa hiyo skit kwa sababu umeingia na style ya kucheza, unachangamsha watu and then umekuja na vichekesho ambavyo ulikuwa unaenda straight to the punchlines. Hiyo inamaanisha kwamba ulikuwa unazingatia muda na kutaka kwenda kwenye the meat and bones of everything. So that's a very quality thing kufanya. Na your jokes were intelligent, na they were funny, but they were also intelligent. Kwa hiyo that's something that I would appreciate. Kwa hiyo congratulations, hope utafanya mbele ukifanikiwa kupita. Umefanya vizuri enough kuweza kupita, lakini the competition is also stiff. So hatujui, ila I wish you will continue because you're very intelligent, umezingatia muda na you went straight to the punchlines. Congratulations.
Thank you.
Yes, Moses.
Yes.
You're good?
I'm good.
I don't know. Your last performance was better compared to tonight. Upande wangu mimi. Of course, I love the last part. Your punchline ya mwisho. Kudos to that. But you didn't, okay, mimi sijacheka sana. Nimecheka kindani, lakini sio ile kwa sababu kama hivyo alivyosema kwamba ulikuwa unatoa jokes za akili. Unajua jokes za akili tunacheka. Unajua eh? Ukitumia akili nyingi sana. So you have to be able to understand your crowd. You're with young people, so you need to know that if this is the audience, this is what I'm targeting, and this is how I'm going to make them laugh. But then if you're going to target me, yes, I can go and laugh, but it's not all that. Kama ile kwa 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 mpaka tumbo inaniuma, no.
Yaani the kitu kibaya kuhusiana na kuchekesha ni kwamba hauwezi kujua kwamba ninachokipanga leo watu wataenda kucheka sana au watacheka kidogo. So unachotakiwa kufanya ni kwamba kabla hujaja kutuchekesha, make sure kuna watu wamecheka sana. Na kwa sababu ni mashindano, lazima tucheke sana ili tuweze kukupa marks.
Mimi hapo nitamtetea kwamba kwa sababu tunaangaliwa live on Clouds TV.
Yeah.
Inawezekana kuna watu huko sasa hivi wamecheka sana. Sisi ndio tumemwangusha.
No, there's a crowd here. Ndio?
Okay.
Kwa udogo wetu labda tuko 200 at least.
They were only laughing at that corner over there.
Sasa hawa 200 tungecheka huko ungeweza kucheka.
Mimi nitaka nicheke sana, lakini sasa mimi jaji.
Hujacheka sana.
Sasa mimi jaji, I have to hold my
Ah, unaruhusiwa.
Ah, come on.
emotions.
You're allowed to express yourself.
So nyie hamja appreciate ubunifu.
Mbona mara ngapi tunasemaga tunacheka? Mara ngapi tunasemaga tuna wanna hug them? Mara ngapi tunasema we clap for them? Mara ngapi we're doing the standing innovation so many times.
Yeah, we even cry.
Sometimes we cry. You're allowed to express yourself.
I hear you, I hear you, I hear you.
Yeah.
Lakini kwa mfano nyie hamja appreciate swala alivyosema kwamba mwalimu wafu akasema konde.
Ah, mimi
That was very intelligent kwa sababu
That's what I'm saying.
hiyo that was
It's an
Harmonize
nice.
intelligent.
anajiita teacher.
Yes.
That was nice.
Yeah.
Absolutely. It's an intelligent joke.
Yeah.
That's what I'm saying.
The joke ya simu, the metaphor ya simu.
Like
Metaphor ya sema hata ya mwisho.
wakazi,
Yeah.
Ile
it's not about you. It's not about the audience. We understand. Yeah? Unaweza kuwa una vitu vyako kweli, sawa, lakini what about the audience?
Okay, sawa. Lakini audience imecheka.
Audience imecheka, si ndio? Aya, basi hamna noma.
wale. See, I told you that corner over there.
Thank you, my guy. Thank you, thank you, thank you.
Wauni.